Mimi mtoto achora. Kwa nini? Mtoto atakataka. Kwa nini nakula mali yangu? Unatukana mimi. Hata ya zaidi iko.
Claims of 72-year-old Michael Timan, he wants dowry amounting to 26,000 shillings. This, he says, was to woo his love, a 14-year-old girl at Majengo area in Eldoret town.
Lakini kama damu ya damu yake na yangu nakutana, tafanya nini?
The man alleges to have paid bride price to the girl's mother in form of daily upkeep for the girl's family.
Mnanipa yeye chakula tu. Siku napungua yeye kwa daktari, mnanunua chakula. Haya, nanunua nini ile ya wanawake hiyo turutop. Na haka kwa meza. Zinasema pesa mingi.
The herder says he fell in love with the girl when she was 11 years old and he was 69 years old. And their relationship had lasted over 3 years but had fallen out with the family for disrespecting him. The girl's mother denied the claim, saying that the herder was a family friend.
Akaambia jirani yangu hapo ati nini ni mbaya siku hizi na mama huyu jirani yako sasa mimi. Nikamwambia hakuna. Akaenda akaambia mama, na si upembelezee mimi mama ape mimi mtoto.
Mama kweli alikubali ya kwamba huyo mzee anampanga sukari kila mwezi. Mzee akasema amekuwa akilipa kila mwezi sukari karibu kilo 5. Hata wakati mwingine analeta nyama. Pia wakati mwingine pia analeta mkate kwa familia hiyo. Kwa hivyo mpaka saa hii uchunguzi ambapo inaendelea ni kwamba tunataka kuthibitisha.
According to the Turkana community, a man may woo his prospective wife as young as 3 years. Well, in some instances, some families are known to take advantage of this. Mercy Kandie reporting for KTN in Eldoret town.